Zouzoua aliucheza mpira, lakini mwili wa Musa Kamara uka obstruct, ukamzuia njia, na mwamuzi Amin Mohamed Omar akatafsiri kwamba ni obstruction na ni foul ndani ya eneo la penalty, hivyo ni penalty.
Penalti ya kwanza kwenye mchezo. Simba hawana furaha na kile kitendo ambacho kimefanywa. Ali Salim Katolo anakumbuka ni kwamba ingekuwa kama Tanga kipindi kile ambapo walicheza penalti nyingi na kuwapa faida Simba. Fadlu Rahman Davids ana furaha, sura yake inakosa nuru, anapoteza amani dakika hizi ambazo Amin Mohamed mwamuzi huyu kwenye madhambi 15 ya Simba moja, Pinpin Camara ameamua kwamba ni mkwaju wa penalti na ametenga kwenye penalty arc. Pinpin Camara amelinda kwa dakika nyingi vizuri. Fabrice Luamba Ngoma anamwambia kaa pale, ulifanya vyema dhidi ya Ismailia na ukawavusha Simba. Inawezekana ikawa ni wakati mzuri pia. Pacome Peodoh Zouzoua kwenye zile tano, ni kuibia siri, Novemba 5 yeye ndo aliweka mkwaju wa penalty.
Pedro Pacome Zouzoua magoli 11 amekwisha weka kambani mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC, na moja kati ya hayo amefunga kwa mkwaju wa penalty. Hii inaweza kuwa ni penalty yake ya pili kufunga msimu huu na inaweza kuwa ni goli lake la 12 msimu huu, lakini kikwazo kwake ni Pinpin Musa Kamara.
Pinpin si mara ya kwanza kucheza mikwaju ya penalty kwake, ameshafanya hivyo. Ni moja kati ya nyota ambao waliivusha Simba kutoka hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali kombe la shirikisho. Na Pacome Peodoh Zouzoua, nyota raia wa Ivory Coast ambaye amecheza ASEC Mimosas na mara kadhaa ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast kile chenyewe, ndio ambaye amepewa jukumu na Young Africans kwenda kupiga mkwaju huu wa penalty
Atafanya nini Pedro Pacome Zouzoua? Anapiga hatua zake na kuhesabu. Pedro Pacome Zouzoua! Hakuna kuremba mwaniko kwenye daftari la rambirambi ya msiba. Pedro Pacome Zouzoua anawasogeza Young Africans katika njia ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Pedro Pacome Zouzoua anawasogeza Simba katika barabara ya majonzi kwa mara nyingine tena. Ni Pedro Pacome Zouzoua anayefumua furaha ya mashabiki wa Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Yanga iliyokaribia ubingwa. Hii ni Yanga ambayo imeliona kombe uwanjani. Huyu ni Pacome ambaye anabeba furaha ya wananchi, ambaye anaamini wanategemea makubwa kutoka kwenye mguu wake wa kulia.
kwa utulivu mkubwa kabisa. Maguu 12 amemhesabia na upande wa kulia. Anticipation ya golikipa, alikuwa anataka kwenda upande wa kushoto, ameteseka kama po. Mimi ndio niliwagonga kwenye zile tano bao la mwisho. Ni hapa ambapo nawatanguliza hii leo. Simba wana kazi ya kusawazisha, Yanga ameshashika hatamu.
Ni foul yamechezeka madhambi kwa Kibu Dennis.